Jamal Islam TV, television ya Kiislam. Jamal Islam TV. Wasaidie Mola watu wa Gatumba, waloweza ingiliwa na maji kwa majumba. Wasaidie Mola watu wa Gatumba, waloweza ingiliwa na maji kwa majumba. Jamal Islam TV.
Ndugu zangu Waislamu, tumefikia katika zama maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haya ambayo tunayashuhudia hapa sasa hivi, ambayo Mwenyezi Mungu atuletea haya majanga kwa macho tunayashuhudia.
Kama gisi mnavyoshuhudia hapa, tumeweza kutembelea mji wa Gatumba ambapo kama kawaida tunashuhudia pamepatikana na matatizo makubwa sana, ambapo kama mnavyoshuhudia hapa tuko katika masjidi ambayo ni masjidi Wahyu Wakfu kutoka ndani ya mji huu wa Gatumba. Ni kwamba walipatwa na matatizo mengi sana, hasa ukiangalia jangwa hili la maji kuweza kuingia katika mji wao ni kitu ambacho kinasikitisha sana, kinatia huzuni, lakini hatutazungumza mengi kwa wakati, tunakwenda kuwatembelea watu ambao wanaishi ndani ya mji huyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume anasema mfano wa waumini, mathalul mu'minina fi tarahumihim, mfano wa waumini katika kuhurumiana kwao, unaona kuyana kwao wapole, kushikamana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja kikishtakia tatizo, viungo vyote vinaamka na kusimama, vinachangia uzito wa lile tatizo. Ndio wakati ambao tumefikia. Hebu watazame hao,
Yani hatujui kama ni tatizo gani hiyo, hatufahamu kabisa, hatuelewi imetokea aje. Tunasikia tu Rusizi lumejaa, lumepasuka, njo inamwaga hivi. Hakika kweli tunaomba serikali itusaidie, itusaidie kwa sababu tumepata shida, hatuna nafasi ya kulala na watoto, tunahangaika, vitu vyetu vitapotea ovyo. Tunaomba serikali, mzazi wetu atusaidie, atusaidie kabisa, waangalie gisi watafanya hili swala la maji, watujengee ili tupate kurudi manyumbani kwetu.
Na pia kwa Mwenyezi Mungu unaweza kuzungumzaje? Maana hili jambo linatokea, lakini tusisahau kwamba na Mungu labda anatenda hili, huenda unaweza kaomba na kitu kama hicho, unaweza kumwambia nini?
Basi naambia Mungu atuone, atusikilie huruma. Mungu angestopisha basi aja maji, kwa sababu alisema hata tuangamiza tena kwa maji. Na sisi watu wa Gatumba tuko tunalia mbele za Mungu, atuonee huruma, atuonee huruma, atusikilie kabisa gisi tunavyomuita usiku kama vile mchana, aja maji yatulie.
watazame hao, kitazama machozi yanadondoka. Mimi sidhani na sidhani kabisa, sidhani kuwa hao waathirika wanaweza kuwa haja yao kubwa ni kupelekewa sabuni au haja yao kubwa labda ni hivi na vile. Hapana, kuna shida kubwa ambazo hao wanazo. Alhamdulillah, ikiwa mtu uwezo ndio sabuni, uwezo umekomea kwenye sabuni, shekhe, peleka sabuni, zakallahu khair, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Lakini asiwe mtu ana uwezo wa kuchangia kitu kikubwa kidogo akajiweka ndani ya timu la watu wa kupelekea sabuni. Tutakuwa tunafanya ujanja sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tatizo hizo hatujazitendea haki yake. Tizama hao ndugu zetu sasa hivi, kuna majumba humu nikiyatazama, unaitazama hiyo nyumba unaona mwenye nayo huyo anaweza kuwa nikiongea na akili yake, anaweza kuwa labda anafikiria kupata angalau beni la mchanga, akapakia mifuko ile michanga akazungusha kwenye jengo lake, labda akasinzia siku mbili, akamwambia mama watoto wake, alhamdulillah, tumezungusha mifuko imeenea, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Akafanya sababu.
Na mzee, salamu alaikum,
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
vipi na hali?
Safi kidogo, tunashukuru Allah. Tatizo ila ni maji tu yametutesa hapa.
Poleni sana kwa jambo hili ambalo limetokea.
Tumekusha poa.
Na mna muda wa kiasi gani mpaka leo kufikia mko katika haya matatizo?
Mimi hapa nina muda karibu siku 3 tangia maji yaingie, leo ni siku 4. Kwangu ni hapo. Hapa niliomba hifadhi kwa jirani na kanisaidia hema hii kwa kujihifadhi.
Na kitu gani ambacho labda unaweza ukazungumza kutokana na hili jambo limetokea, labda kuizungumzia serikali kama kuwaomba, unaweza kuomba kitu gani?
Haya, kufatana na hili janga la maji, Tunaweza tukaomba serikali inapasha kutusaidia kutizama kwa gisi tabu tunayo kuhusu maji, itufuatilie sana na itusaidie, itupe nafasi ya kuhifadhi kidogo. Na
Kama kisi unavyoshuhudia, tumekutana ndugu yetu Muislamu, unaweza ukalizungumzia aje ili swala labda kiimani sawa na Allah, labda anaweza akawa amepanga kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza labda kwa Allah, labda katika kumuomba au kuzungumza kitu gani labda?
Kwa kuzungumza juu ya Allah, ndio haya ni hii ni jangwa la maji linatufata. Si kawaida kwa mwanadamu, ni Allah mwenyewe mwenye kuyataka na ndiye atakayeyamaliza. Lakini kwa sisi wanadamu lazima tusaidizane kwa kutizama namna ya kuhifadhi wengine. Ndiyo hivyo.
Lakini unakumbuka kumuomba Mwenyezi Mungu labda sawa na ili jambo, labda Mwenyezi Mungu aliondoe, alete faraja,
Kila mara tunashinda tunaomba. Tunashinda tunaomba Mungu aturahisishie, atupunguzie ili janga la maji, kwa sababu linatuletea tatizo sana na watoto. Na
kwa sababu hususan ukitazama ili jambo linatokea na Allah ameshazungumza, akasema fa inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki ni faraj. Ni kwamba kuna kipindi patatokea matatizo, kwa hiyo inakuwa ni njia mojawapo ya kujifunza kwamba Mwenyezi Mungu anapanga lile ambalo analitaka. Kwa hiyo sisi kama Jamal Islam TV tumeweza kuwatembelea kwa ajili ya kuwapa pole na kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwaondoa katika hili jambo, maana ndio maisha ambayo tuliumbiwa. Leo tutaishi katika furaha, kesho katika matatizo, huenda kesho hujui itakuwaje. Kwa hiyo ni kuzidi kumwomba tu Mwenyezi Mungu dua kwamba Mwenyezi Mungu tusaidie kesho haya mambo yatutoki. Na imani tulikuja kama kwa hayo na hatuna mengi zaidi ya hayo. Sijui unaizungumziaje TV ya Jamal Islam TV?
nashukuru sana kwa kutufikia sisi Waislamu wenzenu. Tunaomba mtusaidie kumwomba Mwenyezi Mungu atutoe katika hili janga la maji, na tuna imani kabisa Mungu atatusaidia.
Huyu huwezi kumpelekea sabuni wakati anaona tafali sasa zinashambuliwa, akawa na salama na akasinzia, au akahisi ladha ya ile nguo kufua kwa ile sabuni. Kwa hiyo mtu una uwezo wa kuchangia ndugu yako hiyo beni ya mchanga. Jaribu ndugu yangu, hakikisha nyumba ya namna hiyo unaisitiri na kuihifadhi. Alhamdulillah, beni ya mchanga wanawekwa ndani ya vifuko vile, unakuwa umeingiza faraja katika kifua cha ndugu yako huyo Muislamu, na Allah kulipe kheri kwa hilo. Kuna jumba au manyumba ambayo ukiyatazama ya ndugu zetu hao unakuta huyo hakai tena humo. Zitazame hizo nyumba, wamekushaondoka, hakai tena ndani ya hiyo nyumba. Amekwenda wapi? Kuna haja ndugu yangu kuwasaidia hata makazi, fasi ya kukaa. Shekhe wangu mwenye maeneo nyumba mbili, ukanani nyumba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao vyumba viwili na baraza hivi mjihifadhi kwa ajili ya Allah, watoto wa nani hivyo? Sakallahu khair, umefanya kitu kikubwa. Kuna haja ya kuwasaidia makazi, fasi ya kukaa, kila mmoja sawa na uwezo wake anavyowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hali inakwenda ni hiyo, wamekusha kimbia manyumba yao. Ndugu yangu, tazama hilo swala, lifikirie kwako wewe. Hili ni swala kubwa, ni swala linawafanya ndugu zetu kisaikolojia tayari wamepoteza fahamu. Shekhe, mtu hayuko vizuri. Fikiria uzito wa kujenga sasa hivi, mtu unapoipandisha nyumba. Mimi huwa nakuelezeni Waislamu, mtu anapokamilisha nyumba usijali, potelea mbali ukatazama umeme, kaweka maji, sijui kapaka rangi na hivyo, huyu anaweza hata kupewa zakatul mali na amehamia ndani ya nyumba, hana tena kitu, kaishiwa shekhe. Halafu nyumba ameikamilisha, unakuta hali ndiyo hiyo, msiba. Wallahi alazim, wana haja ya kusaidiwa. Jamani, tuondoe ile mifundo kati yetu, ndugu wamekaa mifundo na hivyo na anakuwa ameharibika kiakili yule ambaye anakaa na nani na kuona ndio fahari ndugu yake kusibiwa. Na tuondoe mifundo, mkaribishe ndugu yako, au ni ndugu yako, muite ndugu yako. Tukumbuke maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu Allah alladhi tasaaluna bihi wal arham, inna wattaqu Allah alladhi tasaaluna bihi wal arham. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu akasema al-arham, manake damu. Tujaribu kumuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hilo damu, ndiyo udugu.
Kweli mimi naona tatizo ya maji inatutesa, inatusumbua sana zaidi, na japokuwa kweli kabisa bila wazazi wa mama wenye kubarikiwa wa roho ya imani kama hawashimame watusaidie, misaada ikuje, Na hii misaada kweli ikija isipite fasi zingine, kwa sababu wa binadamu wa siku ya leo maroni magumu. Mimi nikichunguza hii Rusizi kinatuletea hii maji ni mitoni, inatokea Rukongo, ingine inatokea Rwanda. Yaani mvua ikinyesha hizo sehemu maji yanakuja kwa wingi sana zaidi, na sisi tunabebewa. Tukiangalia sisi wenyewe tunafika kwa Rusizi kwenye tulikomalia hapa kwetu nchi ya Burundi hapa Gatumba. Tulikuwa tunatakiwa hizi mashini za serikali zikiwa hata mashini 10 zikipandisha mulima ngambo ya hiyo Rusizi, hii maji hayataongeza kapita tena ngo itubebe. Tuko tunajenga, tunabomolewa, tunatoka, tunakwenda. Yani vita inazidi hata vita ya masasi. Jameni, tunaomba msaada jameni, Waislamu wenzetu mko huko, mshabarikiwa mna vitu vingine, mtusie roho ya imani jameni, tunawapikia makoti, tunawaombea Mungu awabariki. Tusaidie jameni, maji ni mengi yanatubeba sana kwa nguvu.
Watu tusaidiane, watu tuliwazane kunako matatizo na majanga kama haya makubwa makubwa kiasi hicho. Kuna baya lingine, wakati ambapo mtu licha ya nyumba ya kusaidiwa nafasi ya kujihifadhi, anatafuta angalau nyumba ya kupanga. Yule mwenye nyumba ndio tumeona sasa hivi ile lugha ya kihuni wanasema dili, manake ndiye msimu sasa wa nyumba kupanda, watu wanazitafuta kwa kasi, na hivyo subhanallah, utakuwa we ni mcha Mungu kama utamwambia ndugu yangu, kwanza alhamdulillah tunachangia shahada, kwa hiyo inshallah nyumba ilikuwa ina kiwango cha 150,000 kwa mwezi, lakini kwa ajili ya Allah inshallah tafuta 80 kwa mwezi, na mwezi mmoja kaa kwanza na watoto bure kama kupumzika. Pole sana ndugu yangu, haya utayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watazami hilo, watu wanatazama ndio msimu wakati wa bei za nyumba kupanda, bila kujali tatizo limemkuta ndugu yako. Hii ni ubaridhuli wa hali ya juu. Tumuokope Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndugu zetu wanasumbuliwa na mengi. Tizama lingine kubwa zaidi linawasumbua. Kuna familia sasa hivi amehifadhi watoto labda sehemu fulani Maramvya, yeye na mke wako kanyosha. Subhanallah, mtu katengana na familia yake. Oh, nadhania wako vipi hawa? Kubwa zaidi watoto wale wamehifadhiwa Maramvya, walikuwa wanaishi GATUMBA kule, walikuwa wanasoma. Wakati wa masomo huu tayari masomo kule, masomo yenyewe imeshambuliwa na mafuriko, hao watoto hawasomi, masomo yamesimama, mzazi yuko kivyake, watoto wako kivyao, watoto wamebakia barabarani, shule imesimama, masomo hawasomi. Lazima mtu ufikirie matatizo yote haya ni makubwa ambayo tumo ndani yake. Tuna haja ya kurudi kiukweli, wa kurudi kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwaenzi ndugu zetu hawa ambao wameguswa na hilo tatizo. Ndugu yangu, la kuelewa si nafasi hii ya kukaa mtu anazungumza na kusema Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwa yale mabaya ambayo tumeyafanya. Si nafasi hiyo. Wanaweza kuwa kati yetu sisi kuna wachafu wenye mabaya ya kilo kubwa kuliko wale, lakini wako salama mwenye majumba yao. Mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina mazingatio mengi. Mmoja ya mazingatio makubwa kuturejesha kuona uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuyapokee haya ndugu yangu kiucha Mungu, kiimani, na kushikana na ndugu zetu mkono kwa mkono, kuhakikisha tunawafariji kila mmoja kwa uwezo wake kiukweli kabisa. Insha Allah hayo tunayafanya tayakuta mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali inaliza sana, hali inasikitisha sana, majanga ni makubwa kupita maelezo. Hatuna la kusema ila tunamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma qad araitana qudratak, Mwenyezi Mungu umekwisha tuonyesha uwezo wako, fa arina lutfaka wa rahmataka ya Rabbana, tuonyeshe huruma wako pia, tuonyeshe ile nani yako kwa waja wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe tu, kwako ndio tunaelekea, la manja wala malja minka illa ilaik. Hakuna kwa kuelekea kujisitiri, kujihifadhi, kutafuta uokozi wala hivyo wala kwa kimbilia, ila kurudia kule kule kwako. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Huruma Mola, huruma wape karima. Jamal Islam TV lobora.
Jamal Islam TV.